Basi kama kawa wanakuambia ulipo tupo, bado tuko na jamaa anaitwa Isaac Move Big Supplier. Ni kutoka ndani ya pande zile za Mbeya na tuwakilisha vyema zaidi. Tuendelee kuona kinachoendelea kujiri na burudani zipo kama zote na mambo ni mwake mwake babake. Wacha tuangalie kile kinachoendelea kujiri kama kawaida yetu.
Ukianzisha unamaliza.
Jamani, muuzaji wa movies aina zote kutoka pande hizo anatuwakilisha vyema bila shida yoyote. Na kama tuko tunaendelea kufuatilia hii, huenda tukapata majibu ya kutosha. Kama unapatikana pande za Mbeya, basi tembelea kwa ujamaa, utafanikiwa kuweza kuyajua hayo bila shida yoyote.
Nikisema
Lakini jamaa pia ni muuzaji wa season za aina mbalimbali na miendelezo huwa inatoka siku ya Jumatatu na Jumatano. Utakuwa unaendelea kuenjoy kinoma utakapokuwa unazidi kuwa sambamba na bwana Isaac Move Bank Supplier.
fall in love with you. Yale umetenda kwangu yamefanya ni fall in love with you. Yesu wangu,
Basi twende sawa ili uendelee kuwa bora. Wanapatikana pande hizo, wanauza vifaa vya umeme, vya simu na vya kompyuta kwa bei nzuri na bila shida yoyote.
leo msaada ni wewe. Yesu wangu,
Lakini bila kusahau hao jamaa wauzaji wa mouse, wanauza VGA, wanauza USB, wanauza earphone, wanauza na betri original kabisa. Lakini bila kusahau unaweza kupata kununua culture kwa bei nzuri bila shida yoyote kupitia wajamaa. Wanapatikana pande za Teku kule, jirani kabisa na kanisa kuu la Uwata.
Mwanaume mteule, wewe ni pendo, umenifundisha pendo nilijue. Wewe ni mwanaume mteule, yeah. Umenifundisha pendo nilijue, yeah.
Basi twende sawa ili mambo yawe mazuri. Na wanapatikana kwa mawasiliano yafuatayo ambao unaweza kupata masaa 24. Wanapatikana kwa njia ya WhatsApp pia, wako online masaa 24 pia.
Upendo wako hauelezeki. Oh,
Lakini unaweza kuwapigia simu katika simu ya kawaida, namba zao ndio hizo hapo na wakawapata. Wacha nikukaribishe kwenye jambo langu mahususi kabisa ambalo limenikaribisha leo. Na dini hawana lolote, wanataka pesa tu. Wanavaa majoho, wanavaa kanzu, nini, hawana lolote hao.
Ni.
Hawana imani yoyote, wanataka kupiga hela.
Ya, tambah-tambah.
Sasa mimi sitaki uendelee kuongopewa ongopewa. Chukua tu ushauri wangu nakwambia. Babake na Adam wakati yuko pale alikuwa anaendelea kuchunguza nyumba sehemu ya kwanza mpaka nyingine, na alikuwa anaangalia lifestyle ambayo mtoto wake anaishi, labda ni lifestyle gani, maana yake amekuwa ni mwenye wasiwasi na mtoto wake. Lakini anatupia jicho hapa, anakuta picha za marehemu mke wake na Adam, Zuleha, ziko pale. Miwani ya marehemu iko pale. Lakini kuna maneno akaja kuyaona humu. Ilimchanganya kidogo baba. Ile kuja tu Adam kafika.
Ayah buat apa kat bilik Adam ni?
Unafanya nini kwenye chumba changu? Unatafuta nini?
Apa? Ayah cuba nak tengok-tengok.
Nilikuwa na cheki cheki tu. Zile karatasi katoka nazo. Baba,
Salah ke ayah? Salah ke seorang suami rindu?
kwa nini ni kosa kwa mwanamume kumkumbuka mkewe? Si kosa Adam. Lakini
Dosa ke ayah Adam luahkan Adam dalam surat ni?
hakuna cha lakini. Inamaanisha siruhusiwi mimi kutumia hisia zangu kuvutia kwa ajili ya mke wangu.
Sesuatu dari ayah.
Au nadhani mimi naficha kitu kutoka kwako?
Ke kamu jahat, Adam.
Sijawahi kukufikiria kwa njia kama hiyo Adam.
Banyak benda.
Nachochanganyikiwa ni kwamba, sikiliza, inaweza kuwa ulikuwa na mawazo tofauti.
Ayah memang selalu fikir buruk. Tak takkan. Zulaikha baru je meninggal ayah. Sepatutnya dalam keadaan sekarang.
Kifo cha Zuleha hakikuwa kifo cha kawaida. Sawa?
Maria.
Mana barang aku?
Maria, vitu vyangu viko wapi?
Barang apa?
Hebu nirudishie. Vitu gani?
Tak pun ambil apa-apa barang.
Sijawahi kubeba vitu vyako mimi. Hebu acha kuongopa.
Itu kan?
Nilikuwa na ile siku umechukua. Vitu gani?
Kotak kecil tu.
Unamaanisha ile box ndogo?
Siapa lagi nak ambil kalau bukan
Nani mwingine alibeba vile vitu zaidi yako wewe? Kuna vitu huyu mama anavitafuta.
aku ah?
Apa?
Umeficha wapi?
Letak.
Wewe unafanya nini eti?
Saya Kak pun.
Umeweka wapi vile vitu? Sijawahi kubeba vitu vyako mimi. Ni vya muhimu kwangu wewe. Oho, kamkumba binti yuko chini.
Demi Allah, Kak.
Na pia kwa Mwenyezi Mungu, mimi sijawahi kubeba vitu vyako. Huyu mama kuna kitu anakitafuta humu ndani, haieleweki ni kitu gani.
Daripada pejabat sampai
Kwa hiyo wewe siku nzima ulikuwa umepagawa baba eh?
macam ni dah Fazli.
Hebu nisikize kwanza Fadhili.
Lain-lain dia.
Ni kosa lako kwamba watu wanakuchukulia hivi.
Kau.
Aku.
Kama kakukataa, anikatae mimi.
Kau
Siyeko nimemwambia kwamba nataka nimuoe.
Maria.
Kwa hiyo kumbe umepagawa unataka kumuoa Maria. Ule mwanamke feki ule.
Kau jaga sikit mulut kau, bro.
Ajifanya kama na dini. Hebu jali maneno yako ndugu yangu.
Kau itu hak aku.
Ni chaguo langu mimi na ni biashara yangu mimi kama nataka kumuoa.
Tak.
Sio biashara yenu nyinyi.
Sampai aku tak
Basi niambie kitu kimoja. Utakuwa unamsubiria mwanamke mpaka lini?
apa ni orang kampung.
Mimi namjua babake Maria.
Ni semua kau nak
Ni wale wazee wa kizamani. Yani yeye anaweza kuwa baba ndoa ya miaka 4 hiyo.
rumah dah kena manda.
Labda baba yake anaweza kuwa amechoka, anataka upeleke hela. Na wewe baba una hela kwani? Jamaa kachukia. Kamtuliza mtu, piga kweli kweli. Oho. Jamani mwenye hasira kweli kweli.
Mampus budak ni.
Fadhili utamuua huyo?
Cakap sudah, sudah.
Wewe vipi? Kapigwa mtu mpaka hajielewi. Hivi umechanganyikiwa wewe? Una akili timamu?
Ya Allah.
Jamani anashtuka kapiga mtu na lile dude afu yeye mwenyewe bila kutegemea. Tuko na mama akufikia wa Maria. Mdau amesimama hapa anashangaa kuna kitu anaona mbele huko. Ni Maria. Kasimama hapa. Na mda ule Maria anatoka, sijui ni wapi anakoelekea. Mama anajiuliza anaenda wapi Maria usiku huu?
Maria,
Maria, alafu jana tu alikuwa anaumwa, katapika misumari huyu.
kau nak pergi mana?
Leo yuko sawa. Anaulizwa unaenda wapi?
Kalau kau marah pada aku,
Kama ni kweli bado na hasira na mimi, nisamee sana.
maaf. Tahan dengan semua ni. Dengan bapak kau.
Lakini mimi siwezi kuvumilia hivi, babako anaumwa.
Aku sosok.
Na sasa hivi wewe, mimi nimebakia peke yangu, sina msaada wa mtu, nimechoka. Anasikia mluzi huo. Maria ndo anapiga mluzi huo. Kaijua wapi miluzi huyu? Amekuwa mama sana chunga ng'ombe.
Busuk bangkai yang hitam.
Ambia moyo wako ni mweusi wewe.
Kalau boleh kau nak ayah
Natambua kiasi gani ulivyokuwa na furaha.
semua harta
Unataka babangu afe ili ubebe mali.
rumah ni. Perempuan kau.
Wewe ni mtengeneza matatizo tu. Mwanamke kama wewe hufai kuwa na babangu mimi kwenye ndoa hii. Maneno mazito yale. Maria anakuja. Mara Maria chozi linamdondoka. Kainuka kofi la kwanza. Machozi hayapo tena.
Maria.
Wewe nini Maria? La pili. Njoo huku. Njoo huku. Mama anavutwa sasa. Mama anaona sasa nimezaa kinyamkela au? Ambia Maria jamani niache.
Lepaskan aku.
Niache Maria. Mbea Maria mwenyewe na nguvu.
Tolong Maria, lepaskan aku.
Kaachwa. Maria huyo kaingia geto. Mama najuta. Ada bwana kutoka kwenye usingizi na mtoto wake asimama hapa mimi.
Asal tak tidur dengan Atuk?
Wewe umeingia saa ngapi humu?
Mimpi ibu.
Nilikuwa naota kuhusu mama.
Malam ni juga dia balik. Tak.
Mama anasema anarudi usiku wa leo.
Kami takut sebab kali ni
Naogopa kwa sababu safari mama anarudi ana hasira.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, meh.
Jamaa anatoa shahada tu.
Kenapa Amir mimpi benda-benda macam ni?
Ambaye hii ndoto gani jamani mwanangu unaota?
Ayah hantar pergi bilik Atuk.
Hebu nikupeleke chumbani kwako. Anampeleka mtoto wake chumbani anakolala. Anahisi kama kwenye hiki chumba cha pili kama kuna kinachoendelea. Maana ni kama mlango uko wazi.
Musa.
Jangan jawab, Mei.
Ambapo sijibu. Ehe. Walisikia mtu anaongea nje, mtoto akataka kujibu, mlango anaanza kuzingua tena.
Ayah. Atuk ada dalam bilik dia, Mei.
Kwa bwanadamu kumekucha, mambo yameanza.
Ayah.
Kuna kitu kimetembelea hapa. Anasema baba ni wewe?
Amir tunggu sini.
Haya, mimi nisubiri hapa. Maana haelewi. Anachungulia huku juu. Haoni kitu. Ni juu ya nyumba. Nyuma yake kuna mtu anaonekana maiti kabisa, kafa miaka mingi.
Berapa kali nak cakap
Hebu Malia nisikilize. Nimekuambia mara nyingi kwamba nakupenda na nataka nikuoe.
dengan you, I ikhlas. Maria, dengar tak apa cakap?
Kau tahu tak kenapa aku tak nak kahwin? Sebab aku mula sayang dengan ustaz yang tolong aku, Ustaz Adam.
Ambaye ni kwa sababu Adamu ndo ananipenda.
Macam dia.
Nampenda sana, ananipenda sana huyu jamaa.
Di hati.
Wewe umekuwa ukinitaka kunioa kila siku, sikutaki. Nini?
Maria, you ada hubungan dengan dia, Maria.
Wewe uko na mahusiano na huyu jamaa?
Okay, sekarang ni.
Kaa chini fikiria Maria.
Dia nak gunakan you je.
Anakutumia tu jamaa.
Satu Maria.
Huwezi kumwamini huyu jamaa. Kwanza tapeli tu.
Pula-pula pada dia, terima.
Usimwamini hata neno lake moja analoongea.
Please.
Acha kuwa karibu na huyu jamaa na kuchanganyikiwa.
Kau tak
Sasa sikiliza, nataka tuelewane kitu kimoja.
dengan Ustaz Adam.
Huyu jamaa mimi nimeshalala naye kabisa kitanda kimoja. Huyu mwanamke hana mahusiano na Adam, ila kwa sababu kaingiwa na ule shetani. Shetani ndo amemtuma ule mwanamke azungumze na bwana Fazil kwamba yeye ana mahusiano na nani? Na Adam, ili mradi Fazil agombane na Adam, kwa sababu Fazil ni mtu wa hasira nyingi. Na yule jini basi kama kawa wanakuambia ulipo tupo, bado tuko na jamaa anaitwa Isaac Move Big Supplier. Ni kutoka ndani ya pande zile za Mbeya na tuwakilisha vyema zaidi. Tuendelee kuona kinachoendelea kujiri na burudani zipo kama zote na mambo ni mwake mwake babake. Wacha tuangalie kile kinachoendelea kujiri kama kawaida yetu.
Ukianzisha unamaliza.
Jamani, muuzaji wa movies aina zote haya kutoka pande hizo anatuwakilisha vyema bila shida yoyote. Na kama tuko tunaendelea kufuatilia hii, huenda tukapata majibu ya kutosha. Kama unapatikana pande za Mbeya, basi tembelea kwa ujamaa, utafanikiwa kuweza kuyajua hayo bila shida yoyote. Lakini jamaa pia ni muuzaji wa season za aina mbalimbali na miendelezo huwa inatoka siku ya Jumatatu na Jumatano. Utakuwa unaendelea kuenjoy kinoma utakapokuwa unazidi kuwa sambamba na bwana Isaac Move Bank Supplier.
Fall in love with you. Yale umetenda kwangu yamefanya ni fall in love with you. Yesu wangu,
Basi twende sawa ili uendelee kuwa bora. Wanapatikana pande hizo, wanauza vifaa vya umeme, vya simu na vya kompyuta kwa bei nzuri na bila shida yoyote.
leo msaada ni wewe. Yesu wangu,
Lakini bila kusahau hao jamaa wauzaji wa mouse wanauza VGA, wanauza USB, wanauza earphone, wanauza na betri original kabisa. Lakini bila kusahau unaweza kupata kununua culture kwa bei nzuri bila shida yoyote kupitia wajamaa. Wanapatikana pande za Teku kule, jirani kabisa na kanisa kuu la Uwata.
mwanaume mteule, wewe ni pendo, umenifundisha pendo nilijue. Wewe ni mwanaume mteule, yeah. Umenifundisha pendo nilijue, yeah.
Basi twende sawa ili mambo yawe mazuri. Na wanapatikana kwa mawasiliano yafuatayo ambao unaweza kuwapata masaa 24. Wanapatikana kwa njia ya WhatsApp pia, wako online masaa 24 pia.
Upendo wako hauelezeki. Oh,
Lakini unaweza kuwapigia simu katika simu ya kawaida, namba zao ndio hizo hapo na wakawapata. Wacha nikukaribishe kwenye jambo langu mahususi kabisa ambalo limenikaribisha leo.